Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, siku ya jana zilizagaa taarifa katika mitandao ya kijamii zikimhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu katika serikali ya awamu ya tano Mheshimiwa Paul Makonda kuwa anatakiwa kufunguliwa kesi ya jinai kutokana na matumizi mabaya ya madaraka katika kipindi cha uongozi wake akiwa kama mkuu wa mkoa, ambapo nanukuu habari hiyo kama ilivyokuwa ikisema: Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeruhusu kufunguliwa kwa kesi ya jinai dhidi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mahakama hiyo imetoa taarifa hiyo ikijibu maombi ya mwandishi wa habari Saidi Kubenea kufuatia malalamiko aliyowasilisha mahakamani hapo kufuatia mahakama ya Kisutu na mahakama ya Kinondoni kumkatalia na kufuta mashtaka dhidi ya kiongozi huyo mstaafu. Hiyo ni nukuu ya habari iliyokuwa ikisambaa mitandaoni kuhusu Mahakama Kuu ya Tanzania kuruhusu kufunguliwa kwa mashtaka yanayomkabili Paul Makonda katika mahakama hiyo. Hii ikiwa ni miezi kadhaa imepita baada ya mahakama ya Kisutu na mahakama ya Kinondoni zote kwa pamoja katika nyakati tofauti kufutilia mbali kesi zilizofunguliwa dhidi ya mkuu huyo wa mkoa mstaafu Paul Makonda. Na sasa hatimaye Mahakama Kuu imeruhusu kesi hiyo kufunguliwa upya huku mshtakiwa mwenyewe akitakiwa kufika mahakamani hapo. Na nikudokeze kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Paul Makonda anakabiliwa na kesi ya matumizi mabaya ya madaraka, ambapo akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alivamia akiwa na bunduki pamoja na maaskari katika kituo cha television cha Clouds TV, na hii ndiyo kesi au shtaka kubwa linalomkabili mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nimejaribu kupitia katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram ili kujua mkuu huyu wa mkoa wa Dar es Salaam ana kipi cha mkuu huyu wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu ana kipi cha kusema kuhusiana na tamko hilo la Mahakama Kuu ya Tanzania kuruhusu afunguliwe mashtaka. Na kutoka katika akaunti yake, moja ya posti ambayo naona ameiposti hapa ya mwisho inasema kwamba ukitaka kufika mbali waheshimu wanaokusema vibaya. Hii ni posti ambayo ameposti mkuu huyo wa mkoa mstaafu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kutoa ruksa ya kufunguliwa mashtaka kwa mkuu huyo mstaafu. Na nimejaribu kupitia katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram ili kujua yeye mwenyewe mkuu wa mkoa huyo mstaafu ana kipi cha kusema kuhusiana na tamko hilo la Mahakama Kuu ya Tanzania kuruhusu afunguliwe mashtaka katika mahakama hiyo. Na kutoka katika akaunti yake, moja ya posti yake ambayo ni ya mwisho, nimeona ameiposti hapa inasema ukitaka kufika mbali waheshimu sana wanaokusema vibaya. Hii ni posti ambayo ameiposti mkuu huyo wa mkoa mstaafu Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ikiwa ni baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kutoa tamko au kutoa ruksa ya kufunguliwa mashtaka katika mahakama hiyo kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa huyo kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kutokana na matumizi mabaya ya madaraka, ambapo mwanzoni kesi zilifunguliwa katika mahakama ya Kisutu pamoja na mahakama ya Kinondoni, na mahakama hizo mbili zikatupilia mbali mashtaka hayo, lakini hii leo Mahakama Kuu ya Tanzania imeruhusu kufunguliwa mashtaka kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini maswali ya kujiuliza ni je, Paul Makonda ataingia kwenye shimo aliloingia mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye mpaka leo yupo chini ya ulinzi huku kesi zake zikiendelea kurindima? Swali lingine la kujiuliza ni je, wewe kama mtazamaji unadhani Paul Makonda anastahili kufunguliwa mashtaka kwa uongozi wake kipindi akiwa mkuu wa mkoa? Na swali jingine ambalo nitakuacha nalo ni je, uongozi wake ni kweli ulifanya makosa hayo anayoshutumiwa nayo sasa mkuu huyo wa mkoa mstaafu Paul Makonda? Hayo ni maswali ambayo kiukweli inabidi tujiulize, kama tuone kama yanaendana na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa, kwa sababu tumeshaona kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai, yeye pia yupo mpaka sasa hivi anasota rumande, lakini vile vile pia amekuwa akifikishwa mahakamani kila kukicha kusikiliza kesi zake hizo ambazo zinaendelea katika mahakama ya Arusha. Mimi nikuache na maswali hayo na usisahau kusubscribe sasa kwenye chaneli hii iwe wa kwanza kuhabarika.